Ni afueni kwa wanafunzi kutoka kwa familia maskini eneo bunge la Mandera Mashariki baada ya hazina ya ustawi wa maeneo bunge kuzindua rasmi basari ya kufadhili masomo ya shilingi milioni 50. Mpango huo unalenga kuimarisha hali ya elimu eneo hilo kwa kufadhili watoto werevu wasiokuwa na uwezo wa kifedha katika shule za sekondari, taasisi za elimu za juu na vile vile vyuo vikuu. Ili kuhakikisha uwazi kwenye usambazaji wa fedha hizo, wasimamizi wa hazina hiyo walitumia wazee wa vijiji kutambua wanafunzi wanaohitaji msaada wa karo.
Assalamu alaikum.
الراحمين. اللهم اغفر وارحم.
Hebelkana waxaan leeyahay MPga laga bilaabo.
All the elders have agreed that the best model, the best way that we can give out bursary and it can reach the most vulnerable is through our elders. I have agreed with them, and I have now today, the 2nd January, the 2nd February 2025, decided to give my bursary through our elders.
Ninafurahi leo hivi tuko hapa kwa ajili ya Mandera East, nayo pia inaangalia maneno ya colleges na universities. We are greatly humbled kama watu wa Mandera. Ninajua kwamba kila constituency pia iko na mpango kama huu, kwa sababu pesa za CDF majukumu yake sasa makubwa ni maneno ya usalama na maneno ya elimu.